Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi mfululizo mechi ya tatu na tunaondoka na pointi jumla tuna pointi 9. Jambo la kuwapongeza wachezaji wetu, jambo la kuwapongeza makocha, benchi la ufundi lote kwa ujumla. Hii ndio timu tulikuwa tunataka kwa sababu huko nyuma Tanzania ilikuwa hatuwezi kusonga mbele siku zote, lakini timu ya msimu huu imekuja kutufanyia surprise, yani kutuonesha uwezo mkubwa na kwenda kutupa matokeo. Naamini sasa hivi kila mshabiki anakuja anaondoka na furaha, tofauti na mechi za huko nyuma ilikuwa kila mshabiki akija anaondoka na huzuni, lakini sasa hivi ana uhakika wa kuja uwanjani na kuondoka na matokeo. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa jinsi wanavyojitoa, kwa uwezo waliouonyesha, yani tunaona timu kwamba kitu gani kinatafuta katika msimu huu.
Ukiangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, una lipi la kuambia Watanzania wengine ambao hawajaja kupata burudani kama hii?
Mimi naamini kila siku zinapozidi kwenda, nadhani unaona mashabiki wanaongezeka. Kwa hiyo mashabiki wale ambao wa matokeo wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tutawaonesha kwamba Tanzania imebadilika. Tunachotakiwa sasa hivi ni kubadilika. Sawa. Mpira sasa hivi ni hela. Ukiangalia rais katia mzigo mkubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe kujitoa kadri ya uwezo wao ili kwamba faraja mashabiki wa Tanzania na kuwafanya mashabiki waweze kujaa uwanjani kila wakati. Kwa hiyo hii ni burudani. Naamini mechi inayokuja watajaa mashabiki zaidi ya leo walivyoingia kutokana na matokeo jinsi wanavyoyapata watu.
Leo tumeona man of the match amechukua Clement Mzize ndani ya dakika 7 kafunga mabao mawili. Unazungumziaje kiwango chake kwa ujumla?
Ni kiwango kizuri. Ndio maana ya striker amepata nafasi, ameweza kuzitumia, tunampongeza. Leo tunaongelea kama Taifa Stars, tunaongelea kama nchi, sijui umeelewa. Kila mchezaji ameweza kujitoa. Kwa hiyo tunampa pongezi Mzize kwa jinsi alivyojitoa na kwa kuweza kuibeba Tanzania, na tunaondoka na ushindi kwa sababu magoli yake yote mawili siku ya leo ndio anaenda kutuondoa na ushindi. Kwa hiyo pointi tatu ilikuwa ni muhimu sana. Naamini sasa hivi timu yetu ishafuzu kwenda mbele, sijui umeelewa. Tunajiandaa kwenda katika robo finali. Kwa hiyo mechi inayokuja tunaenda kuwakilisha kwa ajili ya kuandaa mechi, kuiandaa timu kwa ajili ya kwenda robo finali.
Lakini afisa habari wa Young Africans, nazungumzia Ally Kamwe, amesema thamani ya Mzize imeongezeka hadi kufikia bilioni 8.
Hayo ni mawazo yake yeye na fikira zake yeye, kwa sababu anachokiongea huwezi kumkataza. Kila mtu ana uhuru wa kuongea, lakini kinachotakiwa ni Mzize mwenyewe ajitambue na kujionyesha yeye mwenyewe, yani kupambana, kwa sababu unapokuwa na thamani kubwa, basi hatuhitaji wachezaji wetu leo kucheza Tanzania tu. Tunahitaji wachezaji wetu nao waweze kwenda kucheza nje kama kina Mbwana Samatta, kama kina Msuva wanavyofanya, sijui umeelewa. Kwa hiyo thamani, kama mchezaji ana thamani, ina maana hawezi kukaa Tanzania, lazima aondoke. Kwa hiyo hayo ni maneno yake aliyoongea na uwezo kumzuia, lakini tunachosema ni kwamba kongole kwa timu ya Taifa Stars kwa siku ya leo kutuondoa na ushindi. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi wote kwa ujumla, kwa jinsi wanavyozidi kutupa burudani sisi mashabiki.
Cha kuambia Watanzania wengine?
Tuzidi kuisupport timu ya taifa, tuzidi kuisupport timu ya taifa kwa sababu hii ndio taifa yetu, au sio? Na hii ndio timu yetu. Tuzidi kuisupport ili waweze kutupa matokeo zaidi. Naamini kila tunapozidi kujaa na wao ndio wanapata hamasa wachezaji wetu, kwa sababu mashabiki na wachezaji wa 12. Kama hatutakuwepo, kelele za leo jinsi zimeonekana zimewapa morali wa wachezaji na kuweza kwenda kutupa matokeo. Kwa hiyo tujitahidi kujaza uwanja tuweze kuzidi kupata matokeo mazuri katika timu yetu ya taifa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.